You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
It's a platinum moment holiday. Merry Christmas mwana SNS, karibu sana kupitia Simulizi na Sauti. Na leo kwa kuwa ni Christmas Day, nataka nikupe mchongo kuhusiana na moja kati ya single ambao kupitia holiday season kama hivi huwa zinarudi kwenye chat na huwa zinafanya vitu vya ajabu positive mitaani and kwenye platform mbalimbali pia zinarudi, na hiyo yote inatokana kwamba unafahamu kabisa muziki wa zamani ulikuwa ni moja kati ya, naweza kusema ni muhuri katika masikio ya mashabiki wa muziki mzuri. Way back, kuna aina ya kazi za muziki ambazo zimewahi kufanywa zamani sana na watu kama kina Michael Jackson, watu kama kina Elton John, watu kama kina Michael Bolton, na kutokana na ubora wa kazi ambazo walizifanya way back till date bado zinafanya vizuri sana na zina mamlaka kupitia holiday season, nazungumzia Christmas Day. Na leo naisogeza hii ngoma kutokea kwa Boney M, single inaitwa Mary's Boy Child, Oh My Lord kutokea kwa Boney M. Kama utakuwa ulifahamu kundi hili ama bendi ya Boney M, nisikilize mimi for now. Mary's Boy Child, Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Sijui kuimba, lakini I hope umeanza kupata idea ni ngoma ipi ambayo naenda kuizungumzia for now kupitia Simulizi na Sauti. Boney M ni European Caribbean group ambayo ilitengenezwa na recording producer pia songwriter kutokea huko Ujerumani, bwana Frank Farian. Ili kundi la Boney M lilikuwa linaundwa na watu wanne, Liz Michel and Marsha Barrett ambao alikuwa anatokea Jamaica, Maizie Williams ambaye alikuwa anatokea Montserrat, Bobby Farrell huyu alikuwa anatokea Aruba. Ili kundi liliundwa rasmi ilikuwa ni mwaka 1976, kipindi cha disco, tunasema kipindi cha era ya disco, yani kipindi hiko unakuta mtu ana nywele nyingi, so anazichana tu kimtindo, afu zinakuwa kama mwembe hivi afu sasa upande wa uvaaji, yani suruali unakuta imebana kwa juu, afu kadri inavyoshuka chini inakuwa pana hivi, afu kiatu sasa hicho kina high heels, haijalishi kwa mwanamke au mwanaume. Sasa upande wa mwanaume ndio ilikuwa ni noma. Upande wa mwanaume unakuta kiatu ni high heels, alafu sasa kutokana na ukubwa wa suruali kwa chini, kile kiatu kilikuwa kinafunikwa. Sasa naweza kusema kwa bongo, ukirudi bongo though pia madingi pamoja na mamazo walikuwa wakivaa hivyo, changia kwa madingi pala na kiko ya tumbaku. Hatari hatari. Kama wewe umekuwa ukifuatilia muziki way back till now, ama wewe ni mtu wa zamani kidogo, yani mtu ambaye umekula chumvi, kuna aina ya uchezaji nafahamu unakuwa unaufahamu uchezaji kama unaitwa sijui twist. Kuna ule mchezo sasa ulikuwa unaitwa bumping, yani watu kama wanakuwa wanapigana hivi, wanapigana kama vikumbo hivi. Hiyo ndio kwa aina ya uchezaji ambayo ilikuwa inachukua nafasi sana way back. Sasa bwana Frank Farian, huyu recording producer pia songwriter kutokea Ujerumani, aliwahi kutengeneza ngoma itwayo Baby Do You Wanna Bump. Hii ni ngoma ambayo ilikuwa ni hit sana, mapokezi yake yalikuwa makubwa sana kipindi cha miaka 1900 na huko, na kufanya kwake vizuri, huyu mwamba ikabidi kujiongeza, kuanza kutafuta watu ambao angeanza kufanya nao kazi kama band. So hapa ndipo alivyoanza kuwavuta watu kama kina Bobby Farrell, Maizie Williams, Liz Michel pamoja na Marsha Barrett ambao waliweza kutengeneza kundi la Boney M, na huu ndio ukawa mwanzo wa Boney M kuingia sokoni kwenye soko la muziki duniani. Baada ya hii band ya Boney M kuundwa na kufanya kazi kibao tu, sasa mwaka 1978 wakaja na album itwayo Night Flight to Venus, na humo ndo ngoma ilikuwa inapatikana ya Oh My Lord ama Mary's Boy Child kutokea kwa Boney M. Kupitia hii album ya Night Flight to Venus kulikuwa kuna kazi zingine tu ambazo zilikuwa ni hits, zilikuwa zinapatikana humo kama Rivers of Babylon na kazi nyingine tu kibao, but anthem ya Mary's Boy Child, Oh My Lord, ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo imeweza kutengeneza rekodi ya kidunia, na kila holiday season, hasa msimu huu wa Christmas, lazima irudi sokoni na kufanya vitu vya ajabu positive. Unajua way back teknolojia ilikuwa kubwa sana miaka 1900 na huko, so kipindi hiko watu walikuwa wanacheza na santuri pamoja na radio cassette. Achana sasa hivi si watu tunacheza na flash, tunacheza na bluetooth, sijui tunacheza na WhatsApp nini, everyone unaweza kushare kazi zako, but way back santuri pamoja na radio cassette ndio zilikuwa zinahusu sana, na kundi la Boney M walikuwa katika era hiyo. Unajua kwa sasa hivi kuna kazi nyingi tu za Christmas ambazo zimekuwa zikitoka, wasanii wa sasa wamekuwa wakitoa ngoma kali, but hawajawahi kupiku ngoma za zamani kama hii kazi ya Boney M itwayo Oh My Lord.
Na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna ngoma ambazo zamani ziliwahi kutengenezwa mpaka leo zinaishi, na msimu huu wa sikukuu zinarudi na zinafanya vizuri sana. Unaona kazi kama Oh My Lord, unaifahamu kama ile ngoma I wanna wish you a Merry Christmas na hits kibao tu zingine ambazo zinarudi kwenye misimu kama hii ya sikukuu. So hapo utaamini kabisa kazi za zamani zilikuwa ni heavy. Baada ya hii single kutokea kwa Boney M kutoka rasmi mwaka 1978 na kufanya vizuri sana, iliweza kufanya vizuri pia kwenye chart ya Uingereza itwayo UK Single Chart na kuweza kushika nafasi ya kwanza kwa wiki 8 na kuwa kazi ya kwanza kama wimbo wa Christmas kuweza kutengeneza rekodi hii ya kukaa kwa wiki 8 kwenye chati nafasi ya kwanza. Pia hili single ni kazi ya pili kama kundi ama bendi kuingia kwenye rekodi ya mauzo bora ya muda wote. Yaani hii ni moja kati ya kazi ambayo tangu mwaka 1978 mpaka mwaka 2015 hii kazi toka kwa Boney M iliweza kuwa na mauzo ya nakala milioni 1.8 na kuwa certified platinums. Na kutokana na huu wimbo wa Mary's Boy Child Oh My Lord kufanya vizuri kwenye nchi mbalimbali duniani, ina version 4. Ukiachana ile version ya Kiingereza, kuna version ya Kifaransa ambayo ina dakika 5 na sekunde 40, lakini pia kuna ile ya Kihispania, version ya Kihispania ambayo ina dakika 5 na sekunde 22, na kuna extended version ambayo ina dakika 6 na sekunde 18. Najua kama ni mfuatiliaji wa muziki, nadhani video ya huu wimbo utakuwa tayari umeshauona, na naamini kabisa video ya huu wimbo ambao umeuona ni ile video ambayo inaonyesha amevaa nguo za sufi nyeupe, yeah, afu anang'aa sana. Sasa huu wimbo una video mbili, yani hawa washikaji Boney M waliweza kuachia video mbili kwa ajili ya promotion ya kazi hii, na video ya kwanza ni kweli inaonyesha wakiwa wamevaa sufi nyeupe, na kuna video ya pili ambayo inaonyesha wamevaa nguo nyeupe tu za kawaida, but all in all ilikuwa ni kufanya promotion kuhakikisha hii kazi inaweza kutembea duniani na kufanya vizuri zaidi kimauzo. Licha ngoma kuwa kali na kufanya vizuri kwenye nchi mbalimbali duniani, pia on Billboard Hot 100 hii ngoma iliweza kuishia tu nafasi ya 85, yani haikuweza kutengeneza historia kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Na hapo ndo utagundua kabisa Billboard Hot 100 way back ilikuwa ni ngumu sana kuweza kushika nafasi ya kwanza. Though hii kazi inazungumza kama moja ya ngoma ambayo huwa inarudi sokoni hasa katika kipindi hiki cha sikukuu kama hivi sasa hivi kupitia Christmas, lazima irudi sokoni na kufanya vizuri. Unajua akaunti ya YouTube imeweza kutengenezwa kwenye era yetu sisi, na kazi zile ambazo zilikuwa zimefanyika zamani kwenye miaka 2000 huko 2005 sijui kuja huko ndo zilianza kurudishwa sasa kupitia hii kazi ama kazi nyingi za Boney M zote ambazo zilitoka way back hazipo kwenye akaunti zao rasmi, na huu wimbo wa Mary's Boy Child Oh My Lord hauna akaunti rasmi ya Boney M, so zipo tu kwenye akaunti tofauti tofauti za watu ambao wamejiongeza na kuweka, na kila mwaka huwa kuna version tofauti tofauti ambazo huwa zinakuwa zinatoka. So unaona mtu tu anafungua akaunti yake, kampuni fulani inafungua account inaweka huu wimbo, and then unaona views wanakuwa wengi tu, milioni 6, milioni 7, inakuwa ni kitu normal tu kwao. Leo kama ingekuwa ni Alhamis ningesema hii ni TBT Anthem, but leo ni siku ya Jumatano na ni siku ya Christmas, so tumeweza kuifanya dedication kupitia huu wimbo wa Mary's Boy Child Oh My Lord kutokea kwa Boney M, Minute Triple Session Double Man Jan Man with the Magic Voice Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Merry